Mchango, hakuangalia dini wala kabila, ameangalia utu na uzalendo. Yesu, ninambariki, hakuna wa kumlaani.
Halo na karibu tena kwenye Uhondo East Africa, nikikukumbusha uweze kusubscribe ili upate updates pindi zinapochipuka. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti huku mhubiri wa Tanzania akimwombea Diamond Platnumz. Baadhi ya mashabiki waliohoji kwa nini Diamond Platnumz alikuwa anaombewa na mhubiri huyo katika mwezi wa Ramadhan. Mkali wa mziki nchini Tanzania na Afrika pia Diamond Platnumz ameshutumiwa sana na mashabiki wa Kiislamu baada ya kuhudhuria hafla hiyo ya Christina Shusho iliyopewa jina la Mtoko wa Pasaka. Tukio hilo lilifanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ilitokea kwamba Diamond Platnumz akiombewa na mhubiri wa Kitanzania, jambo lilozua hisia tofauti tofauti kwa mashabiki wake. Mashabiki wa Kiislamu walijitokeza kwenye mitandao ya kijamii kumkosoa mwanamuziki huyo, wakihoji ni kwa nini atahudhuria hafla ya Kikristo katika mwezi wa Ramadhan ambayo unachukuliwa kuwa wakati mtakatifu kwa Waislamu ulimwenguni kote. Haikuishia hapo, watu wengi walizidi kumkosoa Diamond Platnumz. Baadhi ya mashabiki pia walihoji ni kwa nini Diamond Platnumz hakuhudhuria mashindano ya kusoma Quran yaliyofanyika hivi karibuni nchini humo, wakijitetea kuwa kwa vile alikuwa Muislamu alipaswa kuhudhuria hafla hiyo iliyotendeka na imani yake badala ya kufika kwenye hafla ya Kikristo. Wengine hata hivyo walimtetea mwimbaji huyo wakisema viongozi waliopita pia walifanya maombi msikitini wakisema matendo ya Diamond hayakukuwa mabaya. Ifuatayo ni baadhi tu ya majibu kadhaa ambazo watu waliweza kudrop pale kwenye Instagram ya handle yake. Mmoja akisema, wewe ni Muislamu na upo ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan, unashiriki sikukuu ya kikafiri na unaenda kuombewa dua kiaje kwa kanisa. Mwingine akisema, bro, kuna kitu bado nafikiria ila Allah mwenyewe ndiye anayejua. Mwingine akasema, naona watu wengi wanachukulia hii issue ikiwa negative sana, lakini kwangu iko very positive. Usiangalie tu kwa mlango wa dini tu, elewa hata vile side ya kijamii. Basi ningependa kujua wewe hisia yako ama your maoni yako ikoaje. Usisahau kusubscribe hapo, usisahau kutuma comment hapo kwenye drop, alafu itaweza sana. Boom!